Spotlight.
PNP na Abbah Music watu wanashindwa kutofautisha kwa sababu unajua nanyi nyumbani pale mna record label nyingi sana.
Yeah. Sure. Record label ni moja, ni Abbah Music, lakini PNP ni sehemu ya management.
Okay.
And PNP ni watu ambao wamemconnect platform na Abbah Music, kwa sababu before kuingia Abbah Music, platform alikuwa na PNP.
Okay. Okay.
So Abbah Music ni sehemu ya kuongeza nguvu kwa platform.
All right.
Yes.
Nakubali bwana. Sasa sorry now as mmekuwa marafiki na Marioo. Mimi nataka nijue.
Of course, yeah.
Hamna muda anakaga anakumbushia mwanao ulivyomkataaga kipindi kile. Vibaya sana.
Hajawahi kukumbushia. Yaani unajua uzuri wa wanaume waga tukimaliza tofauti tumemaliza.
Haikumbuki kabisa.
Haiya huwezi ukakumbushia, yani haijawahi kutokea akakumbushia hizo vitu.
Okay.
Wala mimi mwenyewe sijawahi kukaa nikakumbuka, bwana nishawahi kumkataa bwana. Kwa sababu tayari nisha clear, moyo uko safi.
Yeah, mambo yalishaisha.
Yeah.
Ndio uzuri wa wanaume. Sisi wanawake Viki kanipasua na brush wakati ananifanyia makeup, wiki zimepita na kuja.
Ni chaka mchaka ule.
Wewe kwa nini siku nifanyie hivi? Si akota wengi rahisi hivyo. Lakini anyways, sasa hivi naona big moves bana.
Yeah.
Tumeona Latin version ananipenda.
Yeah.
Ile ilipatikanaje na imekuja na impact gani kwenye your music industry?
Namna ambavyo ilipatikana ile, nanipenda kwanza ilifika kwenye chati moja kati ya nchi ambazo ziko Europe, ilifika namba 1.
Yeah.
Kwa hiyo ilirahisisha namna ya kupata ile remix ya Latin Vision.
Okay.
Wana music wenyewe ndo wali organize hicho kitu, wakanitumia some artists, wakaniambia unaweza ukachagua msanii gani ambaye unaona ata match.
Okay. Okay. Aingie.
Yes. Na mimi nikawa nauliza pia impact yao kila msanii kwenye nchi yake.
All right.
Na wakaniambia hii ni generation yako, yani ni kizazi ambacho ni the same na wewe huko unakofanya.
Okay. Okay.
Nikamwambia basi kama ndio hivyo tunaweza tukafanya. Kwa hiyo nikachagua wale watatu, mmoja ni Argentina, mwingine ni Spain, mwingine ni Chile.
Wow.
Yeah.
So tayari Argentina, Spain na Chile una kijiji chako mwele.
Of course, lakini pia nilikuwa naangalia numbers. Ukiwaangalia wale wasanii kwenye Spotify wana namba kuliko msanii yote hapa East Africa.
Okay.
Listen per month.
Wow.
Unaelewa? Yes, kwa hiyo hicho pia nilikuwa nakiangalia, ni moja ya kigezo ambacho nilikuwa nakifuata ili niweze kuget numbers, unaelewa?
Okay.
Yeah.
Wanasemaga kuna utofauti wa experience wakati ukifanya kazi na wasanii wa nje kwa sababu unajua the way ambavyo collab za kwetu zinapatikanaga sometimes zinakuwaga kwa mbinde sana.
Sure. Yeah.
Lakini kwa wenzetu, kuna kuwaga na kautofauti fulani. So natamani nijue pamoja na kwamba wana ndo waliorganize na nini, lakini experience ya kufanya kazi na Argentina na watu wa huko nje tofauti na Bongo ilikuwaje?
Yeah. Yeah. Nadhani kwangu haikuwa shida sana kwa sababu uzuri kila kitu kilikuwa kinajiflow chenyewe. So unaelewa, kwa sababu si kwamba tumekutana au vipi, walitumiwa data ya beat wakaingiza vocal then wakatutumia si vocal kwenye kupitia stems.
Okay. Okay.
So na wakatoa stems wakatutumia.
Yeah.
Kwa hiyo Aba mwenyewe alizipanga vizuri, tukachoose bwana huyu akae namba 1, huyu akae namba 2, huyu akae verse 3. So unaelewa, kwa hiyo haikuwa hard sana kwa sababu hatuja meet.
Okay.
Maybe tungekuwa tumemeet kuitafuta ile chemistry ya live, unajua ni tofauti na kuwa amefanya vitu online. Kwa hiyo haikuwa hard sana.
Okay. All right.
Yeah.
Nataka nirudi kwenye Above and Beyond. One of my favorite EP, by the way.
Yeah. Shukrani sana.
I don't know about other people, lakini ile EP niliipendaga hata kabla haijatoka.
Of course hata mimi pia ni EP yangu ambayo imechange life yangu.
Yani like it is an amazing EP kwa kweli. Mimi nataka turudi kwenye ngoma ya Simu, wewe na Maua.
Yeah.
Idea ilipatikanaje? Wengi wanaamini ni ile ya Barnaba ile ya kipindi kile, tusigombane kiza message hiyo.
No, idea ya simu kwanza ilikuwa sio Maua Sama.
Okay.
Alishafanya Jovi tayari.
Okay.
Na mpaka leo niko ambayo wamefanya Jovi.
Okay.
Lakini the situation ilivyotokea ni kwamba wakati tumesha upload kwenye platforms za music, Jovi akawa amepata management mpya.
Okay.
Sasa kufuata zile protocol tena sijui nini nini, na system ilikuwa inatuacha. Kwa hiyo kukawa kuna changamoto kidogo ya maelewano hapo, bwana inabidi shuke tukubaliane hivi na hivi. Nikasema okay sawa.
Okay.
Sasa hiyo time ambayo tuna discuss, Maua Sama alikuwepo studio. Kwa mimi nikamsikilizisha.
Okay.
Na Maua Sama alikuwa anataka jump kwenye mtima, sio simu.
Okay.
So unaelewa, nikamwambia system sikiliza vizuri.
Simu. Oh.
Kwa hiyo akasikiliza vizuri, najua alifanya ili mdogo wake niridhike, lakini anataka mtima, si unaelewa.
Okay. Ila alikuwa anaitaka mtima.
Kwa hiyo mimi nikamwambia mimi nataka ufanye hii, na alhamdulillah amefanya, tukapata kitu kizuri.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo situation ilianzia hapo, na wimbo nilikuwa nimeshauandika, na actual nilikuwa natamani nifanye Idea tofauti kidogo, hata kama nazungumzia mahusiano au mapenzi, lakini tuifanye kwenye utofauti mwingine.
Okay. Yeah.
Idea kama ile ya simu kidogo zimefanyika zamani kama ulivyosema Barnaba, hazijafanyika kwa kipindi hiki cha sasa hivi.
Yeah, muda sana.
Kwa hiyo nilikuwa natamani pia zile ideas za zamani nijaribu kuzirudisha kwa usasa hivi, watu pia wapate kusikiliza sana.
Okay.
Kwa hiyo hilo ndo ilikuwa lengo au dhumuni la kutengeneza ile idea ya simu.
Okay.
Yeah.
Wewe ni msanii wa Bongo Flava. Watu ambao wanaipenda, wanaupenda pia, wanaipenda hiyo sound pia.
Yeah.
Unalionaje anguko la amapiano Bongo? Una lipi la kuambia wasanii ambao wali
Sasa hivi okay. Nadhani mimi ni mmoja wa wasanii ambao nilikuwa na assume pia amapiano maybe zingeishia mwaka jana, lakini still zinasogea, but
Yeah. Sasa hivi ni kompa.
ndio nakuja huko sasa. But imekuja kompa sasa hivi ambayo kompa tunaibeba na Ubongo Flava.
Yeah.
Kwa Ubongo Flava pia labda sio labda watu wametafuta mbinu ya kuizima piano.
Yeah. Yeah. Na naona imepatikana.
Maana tumefikiria tukija Bongo Flava kama Bongo Flava wataona no kila siku vile vile.
Ah, toboy.
Okay, ngoja tuwekee na kompa humo humo ndani. Kwa hiyo nadhani tunakuja Bongo Flava na sasa hivi piano kidogo imepoa.
Okay.
At least unaweza ukakaa ukasikiliza hata ngoma 5.
Hujasikia amapiano.
Hujasikia piano, unaona? Kwa hiyo tuna move vizuri.
Okay. Wow, that's great. Lakini pia mimi natamani nijue sasa. Unajua watu hawajaziona videos nyingi kwenye Above and Beyond.
Yeah, above you.
Mashabiki wanaulizia videos za Above and Beyond.
Yeah. Okay, yeah. Tulikuwa na hard situation kwenye EP ambapo tulifanya some videos ikiwemo Ananipenda, lakini director kwa sababu tulifanya na kama directors wawili hivi. So kwenye ile EP. So video Ananipenda ndio ilikuwa kwenye mwenyewe ndio nilikuwa na imagine kwamba ni big step, ni big move.
Okay.
So unaelewa? Kwa sababu ni video ambayo tuliinvest sana. So hata the time materials yamekuja kupotea, huwezi tena ukakaa ukaimagine tena nianze kutengeneza kitu kingine kipya ni invest. So unaelewa, kwa sababu time pia ilikuwa inaenda. Na ukiangalia EP ambayo nilitoa ilikuwa inani limit kuachia kazi zingine kwa mwaka jana.
Okay. Okay.
Ilikuwa ina support nije niachie mwaka huu. Unaona, kwa hiyo tukasema okay, ngoja tuwekeze nguvu kwa mwakani tena, kwa sababu hivi vitu vimetokea, maybe sio risk.
All right. Okay.
So hatukutaka kuumiza kichwa sana kwa sababu tayari isha happen na pia tulisha invest. Unaona, kwa hiyo japokuwa mashabiki walikuwa wanatamani kuiona video Ananipenda, wanatamani kuona video Umeniweza hivyo.
Okay. Yeah, sana sana sana.
Kwa hiyo tumejiandaa kwa mwaka huu and this year mimi sitaki kuongea, no more talk, au vipi?
Ilitokea la kutokea. Kazi zitaendelea.
Yeah.
It is. Lakini kuna story ilikuwa inaongeleka ongeleka ya kwamba kwenye kuitoa EP yako ya Above and Beyond, kaka meneja aliuza mpaka gari kuhakikisha ya kwamba EP inapelekwa mjini kwa nguvu.
Yeah.
Hii statement ina ukweli?
Sio kweli, kwa sababu nakumbuka tuna drop EP, meneja ana gari na mimi wakanipatia gari, you know?
Yeah.
EP inaendelea kumove, still ana vitu vyake na mimi nina vitu vyangu.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa gari haijauzwa.
hakuuza gari kwa sababu ya EP, kwa sababu EP yenyewe ilileta pesa na ili change life.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kusema kwamba ameuza hela kwa sababu ya ku push EP ni uongo.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka tuzungumzie video ya Milele bwana Platform. Kwanza zilikuja picha zikatushtua kidogo tukasema Yes, Abby, yeah, video ya Milele ya Abby Chams.
Abigail, right? Okay. Yeah.
So zile picha kidogo zikashtua, meneja akatudanganya WhatsApp kwamba mwanetu hongera sana kwa big step.
Yeah. Unajua bwana, industry sasa hivi inavyotaka. Mashabiki pia wanapenda sana vitu vya kuwafanya wawe curious, unaelewa, kutaka kujua nini na happen.
Yeah. Ni nini kinatokea?
So kwa hiyo sasa inabidi uende nao hivyo wanavyotaka wao. Kwa hiyo na sisi tushajua mashabiki zetu wanataka kitu gani. Unacheza na mindset zao. So unaelewa?
Okay.
Okay, so wanataka hivi basi ngoja tuwape hivyo. Wanataka burudani, ngoja tuwape burudani.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo zile zilikuwa ni mojawapo za mipangilio kwenye ile project, ama ni moja kati ya kitu ambacho mashabiki walikuwa wanapaswa wapewe ili mioyo iende kubum kubam kubum kubam, wasubiri kwamba siku inakuaje, so kwa hiyo ni moja ya mipango au mikakati ya ile project kuipush
Okay. Wachanganyikiwe kwanza. Yeah. Okay, sema Abby Chams aliharibu mapema. Alipost Snapchat kwamba ni video.
kwenye Snapchat. Yeah, of course hata mimi nilipost Snapchat kwa sababu nikitegemea watu walikuwa yeah, you know, na mimi nilipost video ambayo nilikuwa na Abby tumekaa chini ananisuka.
Okay. Wachache. Okay.
Nilipost ile, so unaona.
Okay.
Kwa hiyo mimi at least ile watu wasingeweza yeah, imekuwaje bana, unaishi pale ni swala ya vitu kama hizo.
Wakawa na question marks. Yeah. Ehe. Mtoto tena bado, unajua tunaambia mtoto bado, unajua.
Bana vipi huyo chuma mpya hiyo umemenya maganda?
Ushatisha.
Wao walikuwa wanasubiri wasikie comment zangu bwana.
Yeah.
So
Ah, watu washakupa majina. Ah, bwana tu noma yani.
bwana noma, bwana umetisha. So wengine wanakuja bwana, yeye mwanamke wa ndoto zangu huyo.
Okay. Wewe umekuja kumchukuaje?
Imekuwaje? So mwisho wa siku ilipokuja video ndo akasema kumbe mwana bwana hajamenya.
Ah, anyways. Okay. Sema unajua kuna watu bado hawajaamini kama hujakuwa kwenye mahusiano na Abby Chams, eh?
Hatujai kuwa kwenye relationship.
Okay.
Really.
Lakini unaonaje pale mwanetu? Wewe si upo single unatuambiaga? Na Abby si yupo single?
I don't know.
Ah, wewe unatuambiaga upo single. Au sasa mambo yamebadilika?
Mara ya mwisho mimi tumefanya interview ni lini?
Ah, ulituambia upo single bana. Au ushaoa mwanetu?
Okay. Sijaoa bado.
Maana Ramadhani mna surprise.
Anyway, sijajua kwa Abby kama yuko single.
Yeah, ashatuambia yupo single.
Yuko single? Kweli? Kasema hivyo?
Yeah, yupo kwenye mahusiano amesema. Au unamjua shemeji?
Mimi sio kwamba namjua shemeji. Nitauliza na mimi. Nitauliza.
Mwanetu. Kwa hiyo hata kuna mmeshoot video yoyote hamjaulizana kama shemeji yupo au hayupo.
Yeah. Sasa nikupe kitu kidogo, story ndogo. Wakati tunafanya ile video, mimi na Abby hatujawahi kupata time ya kukaa kama hivi tulivyokaa.
Okay.
Ilikuwa ni the first time tukae tufanye ile video. Mimi na Abby niliona naye kama mara mbili mara tatu tena kwenye movement.
Okay. Okay.
So unaona, kaja studio, mimi nimetoka, hapo tumesalimiana, mimi nikatoka.
All right.
Tukaonana tena kwenye event. Hi hi hivyo. So hata time amekuja kunicheki, naomba tufanye video ya milele.
Okay.
Nilikubali, lakini kwangu ilikuwa changamoto kidogo kwa sababu yes, sijamzoea, alafu pia sijawahi kufanya kitu kama hicho cha video.
So mko hamjazoeana. Okay.
So ilikuwa inanipa changamoto kuizoea ile hali na kukubali kwamba okay, natakiwa nifanye hivi, nifanye vile. Lakini timu pia ilikuwa inanipampa. Hapo noma.
Mshikilie vizuri wewe.
So unaelewa, timu pia imetisha sana, ilikuwa inanipa confidence ya kuendelea kufanya kile kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa vigumu sana, na ukiangalia pia family iko pale, familia yake.
Yeah.
Kwa hiyo unajua sisi tunafanya hizi mambo za music, lakini ikiwepo family kidogo kuna ile
Mamake yuko hapo anakuangalia. Yeah. Discipline.
unaionyesha. Kwa hiyo hata zile sehemu unaweza ukataka kumgusa, sema bi mkubwa yuko pale.
Mungu wangu, mamake yuko hapo anakuangalia hivi.
Wewe, hii si video na unalipwa, toka. So
Anyways, lakini natamani nijue ni sini ambayo ilikuwa iliwachosha sana kwenye kushoot, kwa sababu nakumbuka sini ya mwisho ya pikipiki Abby Chams alikuwa analalamika sana kwamba nimechoka sijui vipi.
yeah. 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 Yeah, ile ilikuwa scene ya mwisho na muda ulikuwa umeenda sana, tumeshoot the whole day.
Okay.
Shela. Kwa hiyo na haja mwenyewe anavyosema hajai kupanda pikipiki.
Pikipiki. Oh, mtoto wa watu.
Na mimi ndo natakiwa nimuendeshe, na mimi sio mtaalamu sana kwenye kuendesha pikipiki.
Oh.
But waliniambia ni automatic, ukiendesha tu una flow, uwe tu na confidence, yes, na balance.
Oh. Inaenda moja kwa moja. Okay. Okay.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa ngumu kwa sababu yeye kwanza alikuwa muoga, alafu pia mimi nilikuwa na imagine kwamba bwana nikimpiga chini itakuwaje.
Oh, mtoto wa watu.
Kwa hiyo ilibidi dada yake naye achukue pikipiki atufuatilie nyuma.
Ili mkidondoka hawai.
Kwa hiyo kuna vitu vya ziada huwezi kuvifanya, familia inafuata hiyo.
Ah, familia ya Abby Chams inabana sana bwana.
Lakini ni vizuri, usimuona anaendelea vizuri, anamweka kwenye maadili mazuri.
Mama huyu hapa, yani ukimuona Abby mama yupo au dada yupo yani.
Yeah. Noma.
Ah, anyways, that's amazing by the way.
Yeah.
Lakini kusema ukweli the video was amazing, mliitendea haki sana sana sana, so hongereni.
Yeah, shukrani.
Lakini sasa mimi nataka nirudi hivi platform, tukichukua simu yako hapa. Simu yako iko wapi tajiri?
Simu yangu hapa.
Meneja si atatupa hiyo simu na yeye.
Nataka uangalie nini?
Meneja. Meneja, meneja tupe simu. Meneja katunyima simu.
Okay, wewe niambie tu hapa, alafu namwambia meneja hebu angalia.
DM zako za watu maarufu lately ziko za kina nani?
Yeah.
Yeyote alikwambia chochote anakupenda au mfanye kazi au whatever. Unajua mwezi mtukufu danganya.
Haki ya Mungu tena nimefunga. Niwe za watu maarufu, si ndio?
Yeah, wa dada.
Ah, wapo watu wengi. Wadada.
Yeah. Sina shida gani na wanaume wenzako?
Za aje sasa ya?
Hizo hizo anakupenda, projects or whatever.
Ah, project ni okay, ni nyingi. Ni nyingi, yeah.
Okay.
Yeah.
Anyways, lakini tunajua hutatuambia, utatuambia no comment. Ila vipi? Wewe namuona hivi urafiki ulianzaje mwenetu?
Actually mi namfahamu muda mrefu kwa sababu yeye tayari anajulikana.
Okay. Yeah.
And labda yeye kunifahamu maybe ni kupitia wimbo wangu wa Ananipenda.
Okay.
Yes.
Hapo ndo alipoanza kunifahamu maybe.
Okay.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu pia alikuwa anautumia kwenye moja ya clip zake. So na mimi nikaona okay, ni big love. So kwa hapo ndo tulipoanza ya kufahamiana.
Okay. Urafiki. Okay.
Yeah.
So urafiki.
Tulianza kufahamiana ukaja urafiki.
Baada ya urafiki ukaja upenzi.
Unatamani?
Ah, unatuambia tu bana.
Unatamani kweli?
Ah,
Yeah.
ko vipi mahusiano wewe na Muna Love? Unajua mmehusishwa sana by the way, lakini vipi? It ever happened labda mnaendana?
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Ah, tunaendana. Kwa unatamani itokee?
Yeah, hicho kitu kitokee basi mwanetu.
Basi siku moja inshallah.
Siku moja inshallah.
Yeah, tuseme hivyo.
Anyways, lakini pia hapo katikati ulihusishwa na wanawake wengi. Gigy pia alieleza hisia zake mwanetu.
Nakwambia ile EP ilikuja na vitu hivi.
Yeah.
Si ndio?
Tulishtuka tuko kidogo Muna Love kidogo Gigy katupiga kofi pa.
Ah, so kweli.
Sema mama yangu. Vipi wewe na Gigy kilitokea chochote au iliishia kwenye music?
Okay, pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Actually Gigy pia anamfahamu, lakini naye alikuwa ananifahamu, lakini hatukuwa na interest za kuongea.
Okay. Okay.
Sikuwa na namba yake, hakuwa na namba yangu.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kupitia project pia ile ya Mtima ni project alikuwa anaipenda sana.
Yeah.
So kuanzia pale ndo pia nikaanza kumfahamu, ambapo pia Alikiba pia ni favorite song yake. Kama uliona kuna clip niko na Alikiba.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo wengi sana ndio maana nikasema EP yangu ya Above and Beyond yes, imeweza kuniweka karibu na watu ambao wamenitangulia vitu.
Ilienda ili change vitu, yeah. Yeah.
Yes, so tulianza kufahamiana hivyo kupitia EP.
So ukiamua uchague kati ya, unajua wasichana wengi walionyesha love, lakini tuliona Gigy na Muna.
Yeah.
Sasa kati ya hao wawili mmoja awe shemeji yetu, nafikiri nani atakuwa hapo katikati? Kwa haraka haraka. Awe wifi of course, sio shemeji.
Ah, okay. I think unajua hiyo ni issue ya mtu mwenyewe binafsi, right?
Sasa mtu mwenyewe si ndio wewe?
Actually mimi siwezi kuwa na Gigy kwa sababu Gigy tayari yuko kwenye relation yake. Sijui kwa upande I don't need her, you know.
Je, kama yuko single muda huo? Okay. So mkorofi. Au huwezi zile kashikashi za hapa na pale.
Of course, sio kwa upande mwingine ndio maana nikasema inshallah ikitokea basi.
Okay. Kwa upande wa Muna hauna pingamizi. Kwa Muna Love hauna pingamizi kabisa.
Yeah?
Kwa Muna hauna pingamizi kabisa. Sasa mashallah, sasa nakuelewa mwanangu, unajua?
Unajua of course lazima appreciate
Yeah, uumbaji mashallah.
yeah, Mwenyezi Mungu kaumba, kaumba, kaumba.
Katulia. Katulia. Kwa yani mimi nakuelewa vizuri sana. Sema Muna, sasa Muna jamani, dada yetu tufikirie tu kwa kweli. Mfungo ukiisha au kwenye huu mfungo ndoa ifungwe.
Basi nitaongea naye, nitaambia bwana watu wanasema tupendane.
Wanataka kapo, kapo.
Okay, nitaongea.
Yes, lakini bwana, katika story ambazo zinasemekana, wewe ni mmoja kati ya mwanaume ambaye unatongozwa sana. Yaani as in kwa ustaa wako, wewe tu mwenyewe toka unakuwa like hivyo. Sababu tuambie story yako na wanawake ipoje? Hivi wanawake wanaweza kusumbua ukiwa na age gani?
Nakumbuka kipindi nipo dogo dogo hivi pale mtaani kwetu tulikuwa tunaishi Tanga kule. Alafu kuna jirani, yule sister, sijui nikimention akiona atajisikiaje, I don't know, but alikuwa anaitwa Rosie huyo sister.
Okay.
Alafu mdogo wake anaitwa Subira.
Okay.
Yeah. Sasa mimi nilikuwa na mimi actually nilikuwa tu na hiyo yani kukubalika pale mtaani, so unaelewa eh?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo yule sister aliniita kwao. Lakini yani sio sister. Mimi nilikuwa mdogo lakini amenizidi tuseme. Yeah, alikuwa age kama yako lakini mimi mdogo.
Okay.
So unaelewa? Kwa aliniita, njoo, nikaenda. Fika pale bwana.
Yo.
Kufika akafunga mlango ngwe.
Ah ah.
Akanichukua. Nikasema vipi tena? So unaelewa? Vitu pale vika vinataka ku happen.
Okay. Timu inataka kuhappen.
Vinataka ku happen, nikasema dada vipi tena nataka kuunguza vitu.
Okay.
Kwa hizo heka heka za hizo mambo za kupendwa zimeanzia tokea huko yani, so unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nachukulia tu normal yeah.
Unachukulia kawaida. Hivi mfano ukipiga hesabu ya kwa mwezi unatongozwa na wanawake kama wangapi? Yaani mtaani unakopita, mtaani unakoishi, DM, Instagram na social zako nyingine.
Kwa mtaani pale ninapoishi kiukweli, wananiona mara moja sana.
Okay.
Yaani naishi hapo lakini
Hauonekani.
Wananiona mara moja sana, lakini huko DM ndo mtu anakuja anaelezea hisia zake, naomba tu nizae na wewe.
Mtoto nitalea mwenyewe.
Mimi nakupenda, sijui nini. Sikupendi kwa sababu wewe ni mwanamuziki, lakini yeah, I don't know.
Anakupendea nini sasa?
Kwa hiyo ni wengi kwa mwezi. Nadhani nafuta DM, mimi na delete zile request kila siku na delete.
Request.
So chini ya 100 na kitu na delete.
Okay.
Yeah.
Wanawake 100 na kitu kwa mwezi wanaelezea hisia zao.
Yaani na delete hivyo, yeah.
Okay. Da, kwa kweli changamoto. Na umesema hapo kwenye mahusiano?
Unanionaje? Naonekanaje? Jamani ndugu watazamaji, naonekanaje?
Sasa siku hizi wetu unang'aa mwanetu, mbona kama hii nguo imepasiwa na shemeji wakati anakuja.
Naonekanaje ndugu watazamaji?
Chaks, mwanetu hebu tupe kidogo, unajua hizi nguo unajua zimepangiliwa vizuri sana.
Eh?
Shemeji kamvalisha hapa kia nani. Hapo sasa unajua nini? Mara ya mwisho tunaongea na platform alikuwa anaikataa sana. Mimi sipo kwenye mahusiano. Ila sasa hivi nanionaje?
Yeah?
Naonekana kuna mtu jina lake linaanza na M kahusika kwenye huu mpangilio hapo.
Wacha bwana.
Yeah.
Naonekanaje ndugu watazamaji?
Sema hizi test kama za Mona hivi.
Ah, no, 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 no. Hapana, hii test
Sijui tena anatokaga nje huko.
Single baddest.
Umemgeuzia.
Ah, yes ndo amenipiga kwa sababu asubuhi wakati nataka kuja huku nilikuwa nahangaika kipi nivae, nimevaa kama nguo 7 hivi chini.
Nivae nini?
Natoa kamkubwa kule, ishi humu.
Akakwambia wewe tulia na hii.
Vaa humu.
Anyways, bwana Idris Sultan amekuja na vitu 10 ambavyo kabla hujaingia kwenye entertainment yes.
Tuondoke. Idris huyu kipala. Okay.
Vya msingi kweli huwezi amini.
Kaongea vitu vya msingi kweli.
Sana. Sisi mimi nikuchagulia tu point 2 3.
Okay.
Moja akasema kwamba ili yani ukiona msanii amefanikiwa mmoja, kuna wasanii wengine ambao yani kuna wasanii wengi wamewazibia.
Wasanii gani kwanza? Wasanii kama yeye.
Wasanii wote tu, hata wasanii wa Bongo Flava or whatever.
Okay.
Mfano.
Kwa hiyo yeye Idris kaamua kuwa msemaji wetu sasa.
Yes, wa entertainment industry.
Okay, twende kazi, nimsikilize.
Kasema kwamba ukiona msanii amekuwa mkubwa basi ujue kuna wasanii wengine wengi wamemkingia kifua, alafu kuna wengine ambao walizibiwa ile riski ili yule mmoja aweze kushine.
Yeah, of course.
Wewe unakubaliana na hilo swala?
Sure. Yeah, nakubaliana na hilo jambo.
Do you believe kwamba ulishawahi kuzibiwa riski ili mtu mwingine ashine for the time being?
Kwa time hiyo, kwa sababu let's say mimi nichukulie mfano mimi na timu yangu kwa ufupi. Mimi na watu ambao wana make sure platform ana shine, vitu vingine vinasonga.
Yeah.
Lakini najua wapo wasanii kibao ambao wana request kutaka kusaidiwa, lakini hawapi hilo gap kwa sababu yangu mimi.
Yeah. Yeah.
Kwa wale ambao wanaomba wana request ndio wanaminywa, yani lazima kwanza wabaniwe wao platform, yes ni shine.
Ili shine.
So mimi na believe kwenye hicho ambacho wamekisema, kwa sababu msanii huwezi uka grow up tu kama wewe, na lazima kwanza kuwe na mawazo ya watu wengi. Lazima kuna watu ambao watukano, yaani wewe mtu yuko tayari kutukanwa kwa sababu yako wewe, hata kama wewe umekosea kitu, lakini yule ataapprove kwamba hapana bwana, huyu yuko right, hiki kitu kilikuwa hivi, unaona.
Yeah. Okay.
Kwa hao watu lazima wawepo kuhakikisha msanii anasimama.
Okay. Okay.
Yeah.
Nakubali. Lakini pia amesema kwamba ukiwa msafi sana hauwezi kutoboa na ukiwa mchafu sana pia hauwezi kutoboa.
Kabisa. Unatakiwa balance iwe katikati.
Okay.
Yeah.
So how do you balance it? Wewe unawezaje kubalance vitu? Sio mchafu sana, usiwe msafi sana.
Sasa ndio ile kujitambua.
Okay.
Kujitambua na kuelewa nini unachokifanya na industry inataka nini kwa sasa hivi. Kwa sababu kama alivyosema, yani wewe ukijikuta ile, si unaelewa, msafi ile, unaona vipi?
Okay. Mtu anakudisi unaambia, Mungu atalipa tu.
Kwa sababu mwanaume, ngoja nikwambie, mwanaume hatakiwi kuwa msafi sana wala hatakiwi kuwa mchafu sana.
Okay. All right.
Anatakiwa katikati. Ushaelewa? Kwa hiyo mwanaume akiwa msafi sana pia ile lazima udoubt huyu vipi tena.
Okay.
Ushaelewa? Kwa wanawake hiyo ni sawa, lakini kwa mwanaume really gentleman haupaswi kuwa msafi sana, yani ile muda wote huko, hapana. Lazima kidogo akutane na jasho ambalo la kazi. Hizo. Kwa hiyo lazima ujue kubalance hizo.
Okay. Okay, lakini lastly, moja kati ya point ambayo mimi nimeielewa pia natamani nisikie kutoka kwako as msanii. Amesema kwamba the more unavyozidi kuwa maarufu ndo the more upweke unavyozidi kuwa mkubwa.
Kabisa, kabisa.
Unafikiri upweke unatokea wapi na ni kwa nini wasanii wengi marafiki wanakuwa wanao wachache au wanao wengi ila wengine wanafiki?
Unavyozidi ku grow up, unazidi kuongeza watu ambao wanakuchukia.
Okay.
Lakini pia unazidi kuongeza upweke ambao unashindwa kumkaribisha rafiki mpya au kumwamini mtu mpya, kwa sababu unaamini kila anayekuja anakuja kukuattack.
Okay.
That's why unahitaji kuwa mwenyewe tu.
Okay.
Japokuwa kuna muda una wish kwamba bwana, natamani time ile nilivyokuwa stage fulani ile, au niko na ile.
Ningetoka na marafiki zangu hivi. Okay.
That's why ukiona msanii amefika top, Yuko na watu wake ambao, yes, huwezi ukamwona na hadi mwingine, labda timu imuadi huyo mtu, lakini yuko chini hawezi kufika hapa alipo msanii.
Alitoka nao chini. Okay.
Yes.
Naelewa. Anyways, lakini pia natamani nijue wewe ukiwa unaandika ngoma, unakuwaga inspired na nini?
Yeah.
Wengine wanasema labda sehemu tulivu, wengine kwenye kelele, wengine asikilize mziki apate vibe, mwingine beat yako ndo aandike. Wewe kuandika kwako mashairi kunakuwa inspired na nini?
Zamani nilikuwa wakati sina uwezo wa studio, nilikuwa naweza kukaa na kuandika wimbo, ambapo pia inakuwa hard ukienda kwa producer kuanza kupiga chord, ajue ni key gani umeimba.
Okay.
Sometime unaimba kitu tofauti na beat, kwa unalazimika kubadilisha zile melody ulizofanya na kuweka melody ambazo zitaendana na beat. Lakini sasa hivi mimi instrument nikisikia tunatiririka, ushaelewa.
Okay.
Na mimi sio lazima niwe kwenye mood kwa sababu hii ni kazi yangu. Yaani kama unapokuja kazini, so wewe tu unakuja kazini kwa sababu upo kwenye mood.
Okay. Kwanza.
No, mimi nafanya, nachukulia ni kazi yangu. Kwa hiyo muda wote ninapohitajika kufanya kitu nafanya.
Okay.
Sichukulie as a nikiwa kwenye mood fulani bwana ndo nifanye.
All right.
No, mimi nachukulia kama kazi.
So lazima ifanyike. Na kwa yani like kwa wiki schedule yako imekaaje? Lazima kwa wiki labda urekodi ngoma au kwa mwezi labda urekodi ngoma kiasi fulani au Okay.
Hauwezi ukaisha mwezi kama sijafanya ngoma. Yeah.
So hiyo ni sheria na lazima ufanye hivyo.
Ni lazima na ni sheria.
Okay. Sasa juzi kati ya Aba Music pale kidogo kuliingia
Yeah.
kash fulani hivi, Bad Nation pale kidogo kijana wetu Chino akawa kama kazingua na fulani na Mario, and then aliyeingilia ugomvi akaupeleka juu kabisa ni Jaiva.
Mtiti. Yeah.
Nafikiri unaelewa ilivyokuwa. Hebu niambie kipindi kile ule ugomvi unaendelea, wewe ulikuwa upande wa nani and of course ulikuwa unajisikiaje kuona kwamba wale hawapatani?
Mimi naweza nikasema wale ni, yani sio wale. Sisi ni familia.
Okay.
Ushaelewa? Ni familia ya baba mmoja ambayo Aba Music ndio imezalisha Bad Nation.
Okay.
Bad Nation ndio imemleta akina Chino. Unaelewa? Kwa hiyo inapotokea tofauti kwenye family, hapo anaangaliwa baba atasort vipi. That's why umeweza kuona sasa hivi ipo cool, kila kitu kiko sawa.
Yeah, imeisha. Yeah.
I mean, ama nachoamini mzazi dume katumia nafasi yake kuweka kila kitu ambaye ni Aba Music, Aba Process.
Yeah.
Na wakati hiyo hizo sekeseke zinaendelea, mimi sikuweza kusimama kwamba eti mimi niko upande wa Bad au wa Jaiva au wa Chino. Mimi nilisimama katikati kwa sababu naamini ni upepo tu umekuja utapita.
Kila kitu kitakaa sawa.
Yes, huwezi ukawa mnafiki eti kwa sababu ai bwana ni upande wa Mario sasa hivi kwa sababu kagombana na Chino. No. Hiyo unakuwa sio uwana wala sio family kabisa. Kwa hiyo ilinibidi nisimame katikati, panapohitajika niwe, pasipohitajika nisiwe, hivyo.
Uangalie picha mwenyewe.
Kwa hiyo na vitu hata vilivyokuja kuisha still, kwa sababu zile issues zinatokea na project na Chino ambayo nadhani itakuja kutoka, ambayo ni ya kwake kanishirikisha.
Yeah.
Lakini pia ni the same time nilikuwa na Mario.
Okay.
Inshallah. Kwa hiyo sikuweza kuwa involved kwa hivyo vitu.
Okay.
Yeah.
Ilibidi tu uwe neutral.
Yeah.
Nafikiri that's the best decision ever kwa sababu ugomvi ungekuja kuisha mtu unadhalilika hapo katikati.
Ungeonekanaje? Unaanza tena nikae wapi tena?
Unaanza kucheka. Anyways, lakini platform, hebu naomba uzungumze na wadada. Kuna wadada wanajiuliza hivi platform hili ni date naye au ni mwanamke gani ambaye ana sifa zipi huyu ambaye platform anamhitaji kwenye maisha yake?
Cha Mungu. Mcha Mungu nikimaanisha awe na hofu ya kumjua Mungu.
Ya Mungu. Yeah.
Na mimi akiwa na hofu ya kumjua Mungu, chochote kile anachokifanya pia ataheshimu na atahofia. Lakini pia ajitambue.
Okay.
Ajitambue yeye, atambue anachokitaka, atambue pia nini anachokifanya, atambue pia kwa nini yuko na huyo mtu. Shela sio kwa sababu tu mchizi Mnyamwezi niwe naye. No, no, no. Kingine awe hard work.
Okay, afanye kazi.
Yeah. Yeah.
Okay. Kwa naamini mwanamke akifanya kazi hela zake ni za kwake peke yake au mnazitumia wote au yani wewe unataka 50-50?
50-50. Yeah.
Okay. That's great. Nafikiri umeungana na kuna mdada pia alitoa statement Cardi B yeye anataka 50-50 kwenye mahusiano.
Yeah, hiyo ni nzuri 50-50 kwa sababu sometime sio kila siku mimi nitapata.
Yeah.
Kuna siku mimi nitakosa, unaweza ukanipiga tafu. Lakini pia hata kama ninacho na unacho, sio lazima nisubiri wewe ujifanyie kitu.
Kubali.
Hata kama unacho, lakini nitakufanyia.
Okay.
But sometime tufanye 50-50.
Okay. Nakubali.
Yes, siku tumetoka, maybe mimi na clear.
Okay. Na kwa Unyamwezi mnakataga kataga kwanza la.
Unyama.
Ah. Ah.
Baby, no, no, usifanye hivyo.
Ah.
Baby, si unajua ile?
Yeah, hapo moyoni natamani aendelee kuforce ili alipe.
Yeah.
Anyways, lakini pia natamani nijue kwenye muonekano sasa specific.
Yeah.
Wewe unataka mwanamke wa aina gani like yani appearance yake physical?
Nzuri tu awe smart.
Okay.
Yeah.
Ishawahi kutokea uka fall in love na video vixen wako?
Haijawahi kutokea.
Okay.
Wala sijawahi kulala na video vixen.
Okay.
Yeah.
Na natamani pia nijue ni mahusiano gani ambayo unajutiaga sana kwenye maisha yako, unatamani urudi kwenye ile moment to press delete tap afu.
Sijawahi kujutia kwa sababu kila kinachokuja nachukulia ni movement ya mimi kuendeleza na maisha. Nachukulia kama challenge ya kuendeleza maisha yangu. Kwa hiyo sijawahi kujutia na appreciate wao wana sababu ya mimi kuwa hapa. Yeah.
Na ikitokea umeambiwa uchague kati ya kurudiana na ex wako, yeyote kwenye maisha yako ambaye ashawahi kupita, kuna ambaye anaweza akafit kwenye position ya kuweza kurudiwa?
Siwezi kurudia ex kwa sababu naamini mpaka tumeachana it means kuna vitu havijamatch.
Okay.
Kwa hiyo nitaangalia mbele.
Sasa mpaka ukubwa huu uliopo platform, ushasingiziwa mimba ngapi?
Kwa kweli. Nashukuru 23 no 24 hii no sijai kusikia hizo mambo, lakini huko kipindi hicho ndo tunaanza nyingi sana, watu wengi sana.
Okay.
Nakumbuka hata ile wakati tuna wimbo wangu ndo una trend na Ruby pia mpaka Sudi acha kunipigia yo nini.
Kila mtu alikuwa anakuja.
So nilikuwa nachukulia tu kwa sababu right now niko hot. Kwa kila kitu kitakuja kizuri kibaya, kwa ni mimi tu ku accept, right?
Okay.
Kwa hiyo nashukuru 23, 24 niko good.
Kwa watoto ulionao ni wa kwako halali kabisa.
Yuko wapi mtoto?
Nilikuwa naisubiria hiyo reaction ya mtoto yupi?
Yuko wapi jamani?
Na kwako wewe age ni kigezo cha kuwa na mtu kwenye mahusiano, yani like umri. Mwanamke akikuzidi miaka mingapi hawezi kudate naye, ama miaka, mfano mwanamke akakuzidi miaka 20 unaweza ukawa naye kwenye mahusiano?
Ambapo mimi nina miaka mingapi hapo?
Hii uliokuwa nayo 24, yani yeye ana miaka 44 hivi au 54.
Alafu yeye uko mbali sana.
Okay.
Yeah.
Range inatoka ngapi?
At least tuweke 30 na kushuka at least.
Ehe. Okay. 30 na kushuka.
40 ni mbali.
40 ni mbali.
Yeah.
Okay. Sasa hatujachelewa damu na inawezekana hiyo kabisa. Damu inawezekana kabisa. Bado tuko kwenye msimamo ule ule.
Okay.
Anyways, platform bana, mimi natamani nijue, like talking about music industry ya Bongo, ni kipi ambacho kinakufurahisha na ni kipi ambacho hakikufurahishi kabisa, unaona kama kinakwamisha industry?
Yeah. Kinachonifurahisha ni kuona movement zinaendelea, vijana wapya wanakuja and wana appreciate pia ambao tumetangulia.
Yeah.
So, kwa hiyo hicho ni mojawapo ambacho kinanifurahisha, lakini pia mabig pia wanaelewa kuna vijana ambao wanakuja. Sasa hivi kuna ule usawa.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho kinanifurahisha, na mashabiki pia ni wajuaji sana.
Okay.
Wanaojua muziki, hicho nacho kinanifurahisha. Kwa hiyo ukitoa kitu kibaya hawezi wakasema.
Yeah.
Yeah.
Okay, lakini pia na kitu ambacho kinakuchukiza au wewe fresh vitu vinakwenda
Kinachonichukiza music industry na vitu vingi. So unaweza ukapewa rumors ambazo hauna.
sio za kwako.
Yes, hizo zinanikata, lakini kwa sababu niko na timu naambia yo, umetoka kuwa superstar.
Kawaida.
Okay. Subiri, kuna vingine vinakuja zaidi ya hivyo. Kwa hiyo ukionyesha tu hali ya kuumia ndio vitakuumiza, lakini ukichukulia ni kwa sababu mimi ni platform.
Yeah.
That's why hizo zinakuja.
Okay.
Kila kitu kinakuwa sawa.
Na ni skendo gani ambayo ishawahi kukushtuaga ambao ukasema ngoja nikae chini mnihadithie nilifanya nini next?
Hiyo ya kuamini na wanawake wengi, cha kwanza, yeah, ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kina destroy sana akili yangu, kwa sababu ukiangalia platform sitoki kwenda wapi, always niko home.
Okay. Okay.
Nimetoka home ni studio. Nimetoka studio maybe kwa wana napita kidogo, maybe kwa Cook Daddy au na Jini 66. Nimetoka hapo nimerudi tena maskani, ama niko na Kapipo na Mscott somewhere, hivyo.
Nyumbani.
Sasa zile huyo no ana mademu.
Wanawake wengi.
Najiuliza imekuwaje, ukanijuaje?
Mademu gani?
Kanijuaje?
Okay. So ilikuwa inakata.
Au unaweza ukaambia bwana, huyo demu wake fulani, alafu kiangalia mbona kwenye list yangu sija atakuwa nayo hata namba sina, imekuwaje?
Hey, yo, so inakuwa inakata.
You know? Yeah.
Okay. Basi sawa, lakini pia natamani nijue like, ni kuna mtu ushawahi kuzushiwa naye kwamba upo naye kwenye mahusiano na ukatamani, mngejua ingekuwa kweli mwenyewe ningeshukuru Mungu.
Yeah.
Unavyofikiria.
Yeah, sitafikiria. Yeah, ishai kuzushwa wengine hata so famous. Yeah.
So, walikuwa sio famous ambaye ulitamani hata ungekuwa naye kwenye mahusiano kweli?
Yani yeah, sio watu ambapo kwenye industry yangu ya music, but wapo kwenye nini nyingine, yeah.
Okay. So hutaki kutuambia ni nani?
Basi kama hivyo Gigi walishazusha ya, lakini haijawahi kuchukua.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa bwana, mi niseme nini tena? Tuseme nini sisi wana ndugu zetu?
Yeah.
Anyways, huu mwaka vipi? Collab tunaziona wapi? You know?
Yeah, huu mwaka no more talk kwa sababu after Ramadan,
Mambo yanakuwa mfululu.
my friend, nataka watu wamsikie Platform kwenye new sound. Yes, kwa hiyo yeah, ni this year after Ramadan tunakuja na weka tuweke, ehe, hakuna kupoa tena.
Kwenye international collabs nyingi nyingi. Moto mkubwa. Okay.
Yeah, zile back to back za 2021, 2 mpaka na tatu mwanzoni ndo zinarudi tena.
Nakubali. Kwa sababu amesema tangu umesainiwa Abbah Music hamna back to back nyingi, kumekuwa na upweke fulani.
Of course, of course, of course, of course, of course. That's what tumesema after Ramadan tunakuja.
Tunakuja kwa moto.
Yeah, ambapo ni mwezi wa 4, kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 12 kuna vitu vingi vitafanyika sana hapa katikati.
Okay. Okay. Kuna maneno mengi yanasemaga kwamba kinachofanyaga msanii anatoka kwenye lebo ni maneno ya watu kwenye socials na nini.
Yeah. Yeah.
So kwa upande wako vipi? Ushapokea maneno mengi ya kuku encourage utoke Abbah Music wanakuchelewesha?
Yeah, nishai kuambiwa kwamba tokea uingie Abbah Music ndo umepoa kabisa.
Okay.
Tofauti na ulipokuwa na PNP mko wenyewe, but mimi naamini Abbah Music imeweza kuongeza nguvu mpaka mimi kwa hapa.
Wait. Yeah. Yeah, that's true.
Big movement ambazo zimetokea kwenye career yangu ya music kwa kipindi cha muda mfupi, Abbah Music pia wamehusika. Kwa hiyo wasiangalie tu bad side, waangalie pia na mimi nimefaidika na nini.
Yeah.
So maneno hayawezi kuacha kuisha. Mimi as long as ninachoamini kwamba management yangu ama record label yangu inafuata kile ambacho tumekubaliana, nafuata kile ambacho tumekubaliana, kila kitu kiko perfect.
Okay. Okay.
Mimi hiyo sioni shida. Na kwa prove wrong, ngoja hii Ramadhani iishe. Nadhani watafurahi.
Nakwambia huo moto si utakuwa ni fire kiasi gani?
Yeah. Kwa sababu I can imagine yani itakuwa aje. So unaelewa?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo waache.
Anyways. Platform, nakumbuka tushawahi kufanya interview ukaniambia kwamba maana ya jina lako pia inahusiana na kusaidia watu wengine kuwapa platform.
Yeah. Of course, yeah. Yeah.
Na and I can see pamoja na kama hujafika kule ambako ni ndoto yako kufika, tayari kuna watu wanawashika mkono.
Yeah.
Umefanya collab na Adam Berry, bonge moja la ngoma.
Yeah.
Umefanya na Muflo, yani like you are supporting this new generation sana.
Yeah. Yeah.
Ni kipi ambacho kinakupa nguvu kuendelea kuwa support wakati tukiangalia wao hawakuongezei chochote, wewe unawaongezea?
Sure. Yeah. Sure. Ninachoamini kwanza ni kwa sababu mimi walipo wao ndo nilipotokea.
Yeah.
Wakati niko kama wao nilikuwa nahitaji kupata hata hii collab ambayo mimi nawapa, lakini niliweza kuikosa.
Okay.
Kwa hiyo mwenyewe nilijipromise kwamba hata kama ikitokea nimefanikiwa, siwezi kutumia kuumia kwangu wakati na hustle kuja kuwaumiza wengine.
Okay.
Ambacho nitakachokifanya mimi ni kusaidia wengine.
Yeah.
Lakini kingine naamini kwamba naweka alama. Tayari mimi nishaweka alama kwenye career Adam Berry.
Yeah.
Mofro nadhani mimi hapa naweza nikaweka leo. Muziki ambao anafanya Mofro leo hii, mimi ndo nimemtengenezea ule muziki.
Wow.
Yaani mimi ndo nimemtengenezea, nikampa ile idea, nikamwambia yo, najua una rap lakini ili uende na biashara sasa hivi huwezi ukarap hiyo ukaweka tu hard. So ushaelewa, lazima uje na rap lakini wachukue masista du.
Yeah.
Ushaelewa, wa feel unachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo tengeneza muziki, fanya rap lakini instrument iwe ni bongo flava.
Wow.
Flow vizuri, flow usiflow kama hard. Flow ile ya romantic, yes, waimbie watu wazuri, ushaelewa, kwa sababu hiyo ni rapper hiyo.
Kitu kina flow, watu wanaweza kuflow, yeah. Yeah.
Yeah, yes, hiyo anafanya rap. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo ya watu ambao nimemtengenezea huo muziki. Kwa hiyo naamini maisha yake yote hawezi akaforget kitu ambacho nimemfanyia, na mpaka sasa hivi ndo anachokifanya.
Yeah. Yeah. Na huwa anasema by the way.
Yeah, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mimi na feel kwamba nikifanya collab na mtu yoyote, naamini simsaidii, lakini naacha alama kwenye career yake ambayo naamini siku moja atakuja kuikumbuka.
Okay, na ni vijana gani wengine ambao unawatazama? Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho nimeongea na wewe ulinitajiaga Trayzor, mmoja kati ya jamaa.
Yeah. Yeah.
Kipindi hicho kwanza ulinifanya nikaenda kumwangalia na sasa hivi he's doing great.
Yeah. Of course. Sure.
So you know people ambao wako na talent na bado hawajajulikana.
Yeah.
So tupe list ya vijana ambao
Bado hajajulikana.
Au hata kama wamejulikana lakini bado kwenye stages za upcoming.
Yeah, okay. Okay, kuna Sue ile mwanadada.
Yeah, yule mdada ya.
Yes, naye namuona movement zake. Bruce Africa tayari sasa hivi asha everywhere, everywhere sasa hivi inshallah.
Kashaanza collab za international tena.
Kwa hiyo kwa sasa hivi watu ambao wana enjoy na wasikiliza, ambao wanakuja Trayzor, Sue,
Yeah.
Bruce na enjoy muziki yao sana.
Wow, that's amazing. Sasa bwana, bado tuko kwenye mwezi wa wanawake, na kwa kuwa tuko kwenye mwezi wa wanawake sisi tuna utaratibu wa kuwavika mataji wale wanawake ambao wanakuwa wameupiga mwingi. Sasa kwa kuwa kwenye industry ya music inabidi udili na watu wako wa muziki.
Yeah.
So utatuchagulia ngoma mbili za wanawake ambao utawavika taji kama wanawake ambao wameupiga mwingi kwenye industry.
Kwanza wanawake wote big shout kwenu, na hata ambao hawapo kwenye industry music lakini wanapambana na hali zao na maisha yao, kwa sababu wao ni moja ya sababu za sisi kuishi duniani. Ushaelewa? Nikisema nipewe mataji mawili niwavike, nitampa Nandy kwa sababu ndo mtu ambaye anafanya vizuri zaidi kwa wanawake.
Okay.
Nitampa pia Zuchu.
Okay.
Yes. Nadhani na oh yes, yeah, itatosha.
Hao wawili inatosha. Nakubali bwana. Anyways, basi zungumza na mashabiki zako alafu tuambie ni ngoma gani ya kwako ambayo tunamalizana.
Yeah. What's up my people? Ni platform hapa au vipi bana, kwa mara nyingine tena ndani ya ST Bongo au vipi bana? Niko hapa kijana wenu kuwaambia kwamba after Ramadan tunaenda ku pop, tunaenda kuenjoy, tunaenda kufurahia au vipi bana? Najua mmenisupport kwa kitambo sana. Hivyo msiache kunisupport, msiache kusupport good music na wasanii wengine ambao sio lazima platform tu, lakini na wasanii wengine ambao wana vipaji. Kubwa zaidi ni Ananipenda remix ya Latin Vision.
Okay.
Mnaweza mkasikiliza audio kwa sasa hivi kwanza, kwa sababu video bado, alright?
Yeah.
Endelea kuenjoy good music kutoka kwa platform. Msiache kunifollow Instagram, natumia platform_tz na Facebook kokote, lakini wasiache kusubscribe YouTube channel yangu au vipi ni Platform TV.
Subscribe YouTube ni kule. Nakubali bwana.
Yeah.
So video ambayo tunataka kumaliza nayo sasa tumpe nani achague humu ndani? Maana mimi niliwachagulia kufungulia.
Naomba ya kama hata kama dunia mwisho ifike, mimi nawe watuzike, bado hatutotengana.
Spotlight.